Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Mpendwa Baba Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa, mkuu wa kanisa mteule, mpendwa Baba Askofu Daktari Mbilu pamoja na mama na wachungaji wote tuliofika hapa, nimetekewa neno la kusema, lakini naomba niseme neno moja. Mafundisho ya mwisho ya Yesu ya mlimani, alitoa mfano kwamba yule anayesikiliza neno lake anafananishwa na nyumba iliyojengwa juu ya mwamba, na yule ambaye hakusikiliza mafundisho yake anafananishwa na nyumba iliyojengwa kwenye mchanga. Na anaonyesha kwamba yule aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba anaitwa ni mwerevu. Kwa hiyo inashangaza sana. Cha kushangaza ni pale ambapo mtu anajenga nyumba kwenye mto au bondeni na anashindwa kuijenga nyumba yake mahali pazuri kwenye ardhi nzuri, eneo linalokubalika. Na ninyi watoto wetu, ninyi mmejengwa kwenye mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Na kwa msingi huo maisha yenu mumsikilize Yesu, na yeye anawafananisha na nyumba iliyojengwa kwenye mwamba. Kati ya hizi nyumba mbili anaonyesha kwamba zote zinapatwa na mafuriko, dhoruba mbalimbali zinazipata hizi nyumba. Ile ya mchangani kwa sababu haiko imara inaanguka. Ile iliyoko kwenye mwamba inastahimili dhoruba zote. Na ninyi Mungu awasaidie mkae kwa Yesu siku zote na mtaweza kustawi, na Mungu aende pamoja nanyi, na Mungu awape raha na ustawi maishani mwenu. Amen.